Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu kipe baraka.
Karibu mtazamaji popote pale unapotazama Channel 10. Basi huu ni wasaa mwingine maalum, na umaalum huu bwana unakuja kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa kinatimiza umri wa miaka 48. Na sasa basi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia huo muda wa miaka 48 Chama cha Mapinduzi kimepita katika njia zipi mpaka kufikia hatua hii. Umri wa miaka 48 ni mwingi sana. Kama binadamu sasa ni mtu mzima tayari, mwingine ana wajukuu, mwingine tunasema kama familia ipo ana watoto tu wakubwa. Naitwa Salumu Mkambala kuangazia miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Na hapa studio nimebahatika kuwa na ndugu zangu makomredi hawa. Ninaye Sinza Godigodi ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi kama mlivyoona hata jezi yake pia hiyo, lakini vile vile ninaye Bwana Fahami Masawili, naye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana. Asante sana.
Asante sana.
Wachangiaji mada, kwa sababu leo tutakuwa na mtindo wa mjadala hapa na nitakupa dondoo ambazo tutaenda nazo. Kwa upande wa ndugu zangu makomredi hapa ambao watakuwa sehemu ya jukwaa kulingine, kwa bahati tu ninaye dada yangu hapa Madam Vivian Kiwovele, yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi vile vile, lakini naye ndugu yangu yeye, lakini pamoja na yote lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu bila shaka mstaafu, Engineer Barton Kihaka, karibu sana. Lakini ninaye vile vile ndugu yangu hapa ambaye yeye vile vile ana nafasi kubwa bila shaka mpaka sasa anaendelea nayo, Bwana Aginiwe, yeye pamoja na ukada, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu Makete, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Makete. Asante sana, karibu sana. Na kubwa zaidi katika dondoo za leo tutaangazia hii miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tutaangazia, je, chama bado kipo kwenye misingi ya kuasisiwa kwake tangu kimeanza? Waasisi wetu Baba wa Taifa na Baba wa Taifa la Zanzibar Mzee Karume na wengineo, bado kipo katika misingi ile ile ya tangu iliyoasisiwa? Lakini dondoo ingine, hoja nyingine itakuja kwamba je, itikadi ya kijamaa ambayo chama cha CCM ndio kiliasisiwa kwa misingi hiyo bado inakidhi mazingira ya sasa ambayo tunaamini ya kibepari. Sasa dunia ni ya kibepari, sasa bado inakidhi. Lakini tutakuwa pia na hoja nyingine ambayo nini siri ya CCM kuendelea kukamata dola mpaka leo tangu nchi inapata uhuru mpaka imekuja vyama vingi bado CCM inashika dola. Lakini hoja nyingine, hali ya kisiasa ndani na nje ya CCM, yani Chama cha Mapinduzi, kuelekea uchaguzi huu mkuu mwaka huu ambao tunao mwaka 2025, na tayari mgombea wao wanaye ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza yupo ambaye sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho tutakuwa na hoja yetu ya mwisho ya kufungia, inasema CCM kumsimamisha mgombea urais mwanamke, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Je, Watanzania watarajie nini? Ni hoja ambazo zipo hapa mezani na ndugu zangu walao ambao makada wa CCM comrades hapa wapo, tutaangazia haya. Lakini kwa kuanza tu mjadala huu ni muombe Bwana Sinza Godigodi na Bwana Masawili hapa utufungulie miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunakumbuka mwaka huu, nini ambayo unaweza kuzungumzia Bwana Sinza Godigodi tukianza?
Nashukuru sana kwanza kwa mwaliko huu. Chama cha Mapinduzi kama chama cha ukombozi chenye historia ya ukombozi katika taifa hili, ni moja kati ya vyama vichache barani Afrika ambavyo sasa vimesalia mamlakani. Ukitaja kule Afrika Kusini kuna ANC, lakini kuna Frelimo, kuna ZANU PF kule Zimbabwe.
Zimbabwe.
Kwa utaangalia kwamba bado ni vyama vichache sana ambavyo bado vipo mamlakani. KANU kule wenzetu Kenya ni kama imefutika futika. Wakati fulani ilikuwa pale Nairobi unatafuta ofisi ya KANU iko wapi? Lakini bado CCM imeendelea kubaki mamlakani, na nimefurahi kuona kwamba kuna moja ya hints ambayo umesoma hapo kwamba kwa nini nini siri kwamba CCM kuendelea kubaki madarakani, hiyo tutajadili baadaye. Lakini sasa tuzungumzie swali lako la miaka 48. Chama hiki kina historia ndefu. Ukianza kabla ya uhuru, ambapo kulikuwa na jumuiya za kimaslahi ya Waafrika kabla ya uhuru, wakati wa harakati za kudai uhuru. Kule Zanzibar ilikuwepo African Association, na huku bara Tanganyika kwa wakati huo ilikuwepo inaitwa nayo African Association ya huku, ambayo ilianzishwa mwaka 1929 na mwaka 1948 ilibadilishwa kuwa TAA, Tanganyika African Association, ambapo kule Zanzibar iliasisiwa hiyo African Association ya Zanzibar mwaka 1934. Kwa huku Tanganyika, ile Tanganyika African Association ambapo mwaka 1948 sasa ndio ilipokuja kuasisiwa kutoka kule African Association ambayo ilizaliwa mwaka 1929, ikabadilishwa mwaka 1954 kuwa TANU. Sasa TANU kama chama cha ukombozi kilichopigania uhuru chini ya Mwalimu huku Tanganyika na kupata uhuru mwaka 1961, kikaja kuungana na ASP chama cha ukombozi kule visiwani chini ya Karume, vikaungana mwaka 77. Bahati mbaya mzee Karume alikuwa ameshatwaliwa mwaka 72, hakuwepo. Ukiwa ndio akafuata sasa, aliyemfuata alikuwa Aboud Jumbe Mwinyi mwaka 77. Kwa hiyo hapo ndio CCM sasa inazaliwa baada ya kuunganisha TANU chama cha ukombozi Tanganyika na ASP chama kilichopigania, kilichofanya mapinduzi kule Zanzibar na kuweza kuunganisha kuzaliwa CCM mwaka 77.
Okay.
Unadhani chama bado kipo kwenye misingi ile ya kuasisiwa kwake ambayo baadhi Sinza Godigodi ametupitisha hapa? Labda tuanzie hapa.
Asante. Na mimi siko mbali na historia itoa ya Chama cha Mapinduzi ambacho tunasherehekea miaka 48. Ni umri wa mtu mzima sasa. Na umri huu ni dhahiri kwamba sasa chama bado kinaendelea kuasisi misingi yake ambayo inaendelea, misingi hiyo ndio inakiwezesha kuendelea kuwa na support ya wanachama. Na hii ni dhahiri kinaonyesha kwa maana kwamba ndio chama ambacho sasa hivi kama alivyotaja vyama vikongwe vilivyofanya harakati za ukombozi vingi vimekufa, vingi vimepoteza ushawishi. Moja ya siri ya chama cha siasa, chama cha siasa kisayansi ni kama mtoto ambaye anazaliwa, anakuwa, anazeeka. Sasa kwenye kuzeeka pale kwa binadamu au kiumbe hai kinabidi kife, vue alafu kirudi upya kicycle, yani kizaliwe kwa maana kwenye usajili, kikue kwenye grow, alafu kizeeke, alafu kirudi kwenye upya. Maana yake ni nini? Kwamba chama kinakuwa, kinapofika hatua ya kukua kaenda kwenye kuzeeka, kinarudi kwenye kubadilisha misingi yake ndio kuwa hai. Kwa hiyo kinabadilisha strategic ili kirudi kwa wananchi. Ndio msingi mkubwa ambao Chama cha Mapinduzi kinafanya, kwa maana kwamba utaona kuna mabadiliko makubwa ya kimuundo, utaona kuna mabadiliko makubwa ya katiba ili kiweze kuendana na nyakati za mahitaji ya sasa. Mahitaji ya sasa yanahitaji mabadiliko makubwa. Vyama ambavyo havikufanya hivyo, vilivyo vingi unavyoona hivyo, SWAPO, ZANU-PF, Frelimo, vipo vilivyofika hatua ya kutoka kwenye refu ya kukua kwenda kwenye kuzeeka. Hii stage huwa ni hatari sana, kuvuka kwenye stage ya kuzeeka kurudi tena kwenye upya, kurudisha matumaini ya wananchi ambao mmewatoa kwenye ukombozi huko, ukarudisha matumaini yakaendelea kuwa na imani kwa chama hicho. Ni stage ambayo inahitaji maamuzi magumu, inahitaji viongozi ambao kuweka strategic mpya za chama kiendelee kuwa hai. Bahati mbaya vyama vingi huwa vinafia hapa. Ukifuatia vyama vyote ambavyo ni vikongwe, vingi vimefia hapa. Ukizungumza KANU, Frelimo, SWAPO, Msumbiji unaona kinapopata tabu, lakini Chama cha Mapinduzi kimevuka lengo hilo. Na ushahidi uko wapi? Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kina wanachama hai milioni 12.
Kuwa na wanachama milioni 12, wakati huo population ya Tanzania ni milioni 60, lakini wananchi wenye sifa za kupiga kura miaka 18 ni karibu tunakwenda kwenye milioni 26. Kwa hiyo ukiwa tayari na mtaji wa milioni 12 unakwenda kwenye uchaguzi, una msingi wa wanachama peke yake unakusaidia kuingia madarakani. Unampata rais kupitia wanachama wako ulionao, base ulionao. Kwa hiyo unakwenda kwa vyama vingine vya kisiasa ambavyo vina wanachama sijajua ni chini ya milioni 1. Wewe una mtaji wa milioni 12. Wanachama wako peke yake akikupigia kura, wewe tayari unaendelea kushika madaraka. Na kama ulivyosema kwamba malengo ya chama cha siasa, malengo ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya chama ni kushika dola. Kwa hiyo nazungumza misingi yake mikubwa zaidi ambayo inaweza kuizungumza kwa urefu, kwa maana misingi ya ujamaa na kujitegemea ambayo ndio itikadi ya chama, ambayo inaamini kwamba ni katika ili ujenge jamii yenye usawa na uhuru ni lazima uende kwa itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Ikimaanisha nini? Kwamba leo hii tunakwenda kwenye huduma za kijamii, tunakwenda kuwaletea wananchi wana changamoto. Ipo mifumo mingine ya kijamii kwa maana ubepari unaozungumza, lakini mifumo ya ujamaa na kujitegemea ambayo inaaminika ndani ya Chama cha Mapinduzi ina lengo la kuwafanya wananchi wote wawe sawa, wananchi wote waweze kupata haki, hata yule mnyonge ajihisi kwamba yupo kwenye mikono salama. Maana yake ni nini? Kwamba leo hii nampelekea mtu umeme, umeme ni gari ule. Katika mifumo ya kapitalisti ni kwamba kila mtu ale kulingana na jasho lake. Lakini sasa katika kutafsiri ujamaa na kujitegemea, lengo lake ni kwamba pale utakuta kuna kitu kinaitwa cost sharing. Serikali inakuletea maji, lakini pale kuna gharama ambazo unalipa nusu na serikali inalipa nusu. Unakwenda kwenye elimu, serikali inamlipa mwalimu, wewe unalipa kiasi kidogo. The same huduma zote za kijamii. Maana yake ni nini? Kwamba inaamini kwamba wananchi wote wanapaswa wapate haki, na hata yule mnyonge anapaswa kuangaliwa ili aweze kupata haki. Ukiacha hivyo, ina maana utamwacha kila mtu aweze kupambana regardless, yule mnyonge atashindwa kuhimili. Ndio maana unaona kwamba tutakwenda kwenye mifumo hata ya kijamii kwenye cost sharing, kwamba umeme unachangia kidogo, serikali inachangia kidogo, unakwenda kwenye afya unachangia kidogo, daktari analipiwa na mwalimu na unachangia kidogo, unakwenda kwenye maji, unakwenda kwenye huduma zote ambazo ni za kijamii ambazo unapaswa uzipate. Ipo katika haki ya kuhakikisha kwamba hata mnyonge anaweza kuasesi ile kupata haki. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni katika namna ambavyo ya misingi ya chama ya kuweza kurudi kwa wananchi kujadili tatizo lao ili chama kiendelee kuwa na ushawishi kwa watu waendelee kuungwa mkono.
Unadhani itikadi ya kijamaa ya CCM ambao maswali yamepitisha kidogo hapa, bado inakidhi mazingira ya sasa ya ambayo tunasema dunia hii ya kibepari? Ndio
Kwa wakati ule ukombozi ndio lilikuwa jambo la msingi na muhimu, kipaumbele kwa ajili ya jirani zetu wengi walikuwa bado wako kwenye hali ya kutawaliwa.
kipaumbele ya kutawaliwa.
Kwa hiyo ukitazama kwenye katiba wamesisitiza sana masuala haya. Na muda unapokwenda mambo mengi yanabadilika, na sasa hivi tunabadilika mambo yanayobadilika ni mengi na mengine ya kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo na chama kama alivyosema wenzangu kwamba ni lazima kijimanifest, yani kiwe kinajivua gamba kwamba sasa ile gamba nalitoa saizi na kuja kwa wakati huu na nitakwenda nalo sambamba.
Yaani nakuwa mpya.
Yani nakuwa mpya kabisa, nakuwa mpya kwa muda huu ambao tunakwenda nao. Sasa ile ni dynamic, ni kila wakati, si wakati mmoja tu. Maana leo tunazungumza hapa kwa umri wetu huu, lakini baada ya miaka 5 mnaweza kujikuta mnatazama tena. Yaani vyama vyote vya namna hii lazima viwe na strategic plan na thinkers. Wao wanakaa, wao wanatazama huko tunakokwenda, tunakwenda kwa namna gani. Kwa sababu yote utakayozungumza hapa, wao sijui wananchi, na kama huna dola you will do nothing. Kwa hiyo ni lazima sasa, kama unaweka misingi ya kutaka kuendelea kukaa katika dola, basi lazima uwe na mbinu na mikakati kila wakati, na uwe na vijana wako au watu ambao ni thinkers ambao wanakipeleka na baadaye mnaweza kujikuta mnakaa muda mrefu sana katika madaraka. Na ndio maana labda naona ndio siri hii mnayoiona, chama hiki bado kutamba na kipo na kitakuwepo sana.
Labda Madam Vivian sasa tusaidie niye kwa upande wako pia. Chama kina jembe na nyundo, maana yake bado walikuwa watu wa chini kina wajali na kuwafuatilia, yani kwamba ni chama cha watu wote. Na sasa hivi tuna ubepari. Ubepari mara nyingi unatengaga, ukiwa huna kitu wewe haikutambui. Ubepari uwe na kitu. Lakini Sisi bado tuna jembe la nyundo ipo pale. Ile misingi bado nadhani inaendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Misingi lazima iwepo na sisi wote ni mashahidi tunaiona. Na kwa nini ile misingi iwepo? Ile misingi ipo kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni taasisi. Ina maana kama ni taasisi, ni taasisi iliyojiwekea malengo, utaratibu, itikadi zake. Kwa hiyo sasa kama hivyo vyote vipo, chama kitaendelea ujamaa hauwezi kufa kwa sababu utaendelea kulingana na ulivyojiwekea. Kwa mfano tukisema kwamba tangu muasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mwalimu Nyerere, kwamba pamoja na kwamba hayupo leo, lakini kwa sababu chama ni taasisi, vile vitu ambavyo alikuwa ameviweka bado vipo. Tukiongelea katika ujamaa, ujamaa tunauona, na ndio maana unaona kama ujamaa ni pamoja na kwamba labda tunaona kwamba inatoka kabila hili linatoka linaenda kuoa kule, ule pia ni ujamaa, tunauona kama ujamaa tunauendeleza. Lakini tunaona kwamba wakati mwingine hata viongozi wetu wa kisiasa, viongozi labda wa Kiislamu wanaalikwa kwenye makanisa wanakwenda, ule ni ujamaa. Viongozi wa kanisani wanaalikwa misikitini wanakwenda, ule ni kuonyesha ujamaa. Kwa hiyo kwa sababu itikadi ni zile za Chama cha Mapinduzi ambazo ziliwekwa na wale na ni taasisi, ina maana kila anayekuja anaendesha katika mfumo ambao Chama cha Mapinduzi kimejiwekea. Na ndio maana chama hiki tunaweza tukasema kwamba kina ubora kwa sababu kimeonyesha uthubutu na usawa katika hali zote, hawa ambao tunawaona ni wa kawaida na wale ambao tunawaona ni wa juu. Kwa hiyo kwa sababu ya ujamaa tulionao, ndio maana tunaona kwamba wote Chama cha Mapinduzi kimewakategori watu katika hali moja.
Duniani kote msingi wa ujamaa ni usawa wa binadamu. Yaani wajamaa wote duniani wanaamini katika usawa wa binadamu. Lakini si kila anayeamini katika usawa wa binadamu ni mjamaa. Hata mabepari wanaamini katika usawa wa binadamu. Lakini usawa wa binadamu wa kibepari ni ule ambao unaamini katika haki sawa mbele ya mfumo wa sheria, equal justice. I mean equal rights before the law. Ukija kwenye ujamaa, usawa wa kijamaa ni hii ambayo tunaijadili, ambayo CCM ndio inaisimamia, haki sawa mbele ya social justice, haki jamii zaidi. Kwa hiyo nataka tuweke hilo kwamba usawa wa binadamu ni msingi wa ujamaa, lakini sio kila anayeamini katika usawa wa binadamu ni mjamaa, kwa sababu ubepari nao naamini katika usawa wa binadamu, lakini usawa wake ni ile haki sawa mbele ya sheria yenyewe inaishia pale. Ujamaa unakwenda zaidi ya pale, kwenda kwenye haki jamii zaidi. Leo tunasikia habari ya pesa zinatolewa kwa ajili ya elimu bila malipo, bila ada, mambo kama haya ambayo tumeongea hapa, ni kwa sababu tumejikita kwenye social justice, haki jamii. Lakini pia umezungumzia habari ya jembe na nyundo. Ifahamike kwamba sehemu kubwa ya zile vifungu vya katiba ya CCM, sawa, vilichukuliwa sana kutoka kwenye Azimio la Arusha. Msingi mkubwa wa Azimio la Arusha kwa wakati ule ulilenga kwamba kujenga taifa la kijamaa, kwamba wananchi waweze kumiliki na kuendesha uchumi wao wenyewe, lakini pia tulikusudia kujenga taifa la wakulima na wafanyakazi. Ndio maana jembe na nyundo, ambapo sasa with the time kama alivyoongea kina Master Will, miaka ya 90 tukahama huko, tukajivua gamba, akasema injinia kwamba angalau tubadilike, tuendelee na mazingira ya wakati ule. Na ukisoma historia ambayo unaiona kwenye chapisho moja la Kavazi ambalo alifanya Profesa Shivji na Kingunge mazungumzo, mahojiano, ameeleza mle kwamba mwaka 1989 Mwalimu Nyerere alipong'atuka aliagwa na alipewa zawadi nyingi, ng'ombe, akawa na mali nyingi. Mwalimu akahisi Amepoteza sifa ya kuwa mwanachama wa CCM kwa sababu wakati huo kuwa na mali nyingi na nini na nini, akahisi kama amepoteza sifa. Sasa mwaka 89 akamuita mkuu wa itikadi ya chama Kingunge Ngombale Mwiru, akasema nahisi kama nimekikosea chama, hizi mali nilizonazo hizi nyingi, hebu tuone namna ya kureview hii katiba. Ndio kile kilichokuja kwa watu wengine wanaita Azimio la Zanzibar kule na nini, wakaja sasa wakajaribu kulegeza ili tuendane na mazingira ya wakati huo.
Ya wakati huo.
Yes, tuendane na mazingira ya wakati huo, kwa sababu masuala ya kusema kiongozi haruhusiwi kuwa na hisa kwenye mashirika, kwenye makampuni si ya umma, si ya binafsi, yani huruhusiwi kuwa na hisa kule. Sasa kwa uchumi wa kisasa wa sasa, yani uweze kumilika uchumi, unakwepaje kuwa na hisa kwenye kampuni kwa sasa, wakati wa sasa? Kwa hiyo hiyo kulegeza hayo masharti kutoa kuruhusu, lakini pia yes, kwa sababu yani nakwambia wanasema hivi, kama mtu anaishi yeye ana duka tu, labda maisha yake anaishi kwa duka tu, ana duka kule kijijini kule, Sasa huyu mtu unawezaje kumzuia kuwa mwanachama?
Na kuruhusu viongozi kuweza kufanya biashara na kukopa benki.
Kwa sababu haya masharti yalishuka mpaka kwa wanachama wa kawaida, unaona eh? Kwa hiyo jembe na nyundo kwa wafanya kazi na wakulima tu. Kwa hiyo ukatanua wigo. Ndio sasa wakasema waingie wafanya biashara, lakini wajaribu kutenganisha biashara zao na siasa na uongozi. Yaani hawakuzuia mtu kuwa na mali, haikuzuia mtu kumiliki kampuni nini, lakini kama unataka wakati huo, kama unataka uongozi lazima hiyo vitu ujitenganishe navyo, kwamba kuwe kana hiyo trust, lazima uweke mtu kama ni wadhamini, mtu atashika biashara yako kipindi chako wewe ukiwa kama kiongozi.
Kiongozi.
Yeah, ndio tafsiri bana.
Mabadiliko wanasema kwa hiyo waliangalia ujamaa na hali halisi iliyokuwepo.
Yes.
Ujamaa upo, lakini ujamaa unaweza sema ulioboreshwa au modern.
Yes, modern. Na hata mwenyekiti sasa Dr. Samia Suluhu Hassan akati anakabidhiwa chama kule Dodoma kwa mwenyekiti alisema kwamba tunahitaji kumodernize huu jamaa. Hivi wakati ule unasema unasema sisi sina mzee kwa sababu sasa ukitaka
Isiwe CCM ya mazoea. Kuna kauli moja ilisema.
Labda Mkambala hapo ni chip in.
kurudi kule
Sasa kwenye zile vita baridi ndio zilituvuruga vuruga sana. Na leo utapata mfano mzuri sana. Wachina hawa tuko nao, hao ni makomunisti. Yaani ni zaidi ya wajamaa.
Yeah.
Lakini wanafanya biashara na serikali yao ina tofautisha hayo mambo mawili na wanateremka kule kule kwamba huduma za jamii ya watu wao iwe njema na nzuri, lakini wanafanya biashara kweli kweli, na tuko nao humu mitaani. Si Wachina tu, nenda kwa Warusi vile vile, na unakuta unawapata mabilionea. China sasa hivi ina mabilionea sijui milioni ngapi? Na walikuwa na sisi ndio bahati nzuri Mwalimu alichukua sana mfano kutoka kwao. Lakini wale leo hii sio wenzetu, lakini wao walikuja kubadilika kwa sababu waliamua kufanya transformation ile ambayo Deng Xiaoping aliisimamia. Akaleta mabadiliko makubwa ambayo kiuchumi sasa, manake haya tunazungumza ni basically tunazungumza uchumi sasa. Kiuchumi sasa ndio unakuta nchi inabadilika, inasonga mbele. Kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha haki inatendeka na kila mtu ananufaika na mkate wa nchi. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo serikali inafanya. Na kama mnafanya biashara, basi kufanya biashara kwa misingi iliyowekwa na mliokubaliana katika miongozo yenu na katiba yenu na sheria mlizojiwekea.
Na sheria.
Kwa hiyo hiyo ndivyo inavyokwenda. Sasa hapa katikati unakuta tumepigana kelele kweli neno la ujamaa
Jamana
Na ubepari.
na ubepari.
bepari
Pigania vikelele vingi sana.
vingi.
Lakini ni kweli wazee wetu walikuwa conservative, wakina Nyerere walikuwa sio mchezo. Unapozungumza unatakiwa uwe nani, kiongozi marufuku kukamata cheo chochote. Kama unafanya fanya mambo ya biashara, wewe ni mfanya biashara, wewe una hodi hivi, ilikuwa ni sheria na ulikuwa wakali sana kwenye hilo.
Lakini kwa wakati ule
Kwa wakati ule maybe ilikuwa ni sahihi.
ilikuwa ni sahihi, lakini dunia
Lakini dunia ilivyokwenda, na inawezekana tulikuwa sahihi kidogo Tunakosea kwa sababu dunia inabadilika. Ni kweli, kwa sababu yaani tunacheleweshwa, maana sasa tunakuja kuzinduka,
Inawezekana tulichelewa.
Baada.
tunaanza
Dunia ishasogea.
Sasa
dunia iko mbele na tunaanza kuona majirani kama wenzetu wametuzidi kidogo kwenye ujanja wa biashara. Dola ilikuwa inamiliki njia kuu za uchumi na inafanya biashara.
Yeah.
Tulikuwa na mashirika ya umma zaidi ya 400 na yote yanafanya biashara na yote yalianguka. Baada ya kuanguka ndio hapo tukabaki tunajiuliza, na ndio maana tukaanzisha ile PSR nini ilikuwa
Yeah.
Ya ubinafsishaji.
Ndio.
ya ubinafsishaji, kwa sababu tulikuwa hatusogei.
Bila shaka. Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko haya yanayokuja haya yani yalikuwa hatuna ujanja nayo, ni lazima
Twende nayo na dunia inavyotaka.
Lakini hapo kidogo
Lakini tunataka kuongezea kidogo. Maana nataka ni kuhamisheni kidogo.
sawa. Ujamaa ambao jamaa na kuitegemea falsafa hii ya misingi aliyojenga Mwalimu Nyerere, ilipovuka kutoka kwenye mfumo the model of productions, mfumo wa kijamii wa kujiendesha, akauweka zaidi kwenye misingi ya utu, umoja, na kuweka kwenye usawa. Maana yake ni nini? Kwamba iko misingi ya kibepari. Bepari naamini kwenye haki, na sisi kwenye ujamaa tunataka kujenga umoja na usawa. Maana yake usawa ni nini na haki ni nini? Kwamba haki ni mimi nina njaa na wewe una njaa, naweza kushiba ili nishibe mimi nahitaji kilo moja ya mchele, na wewe ili ushibe unahitaji nusu kilo. Sasa haki ni kwamba sote tumepewa sawa, lisi umepewa nusu kilo ushibe na mimi nimepewa nusu kilo. Ile ni haki, sote tumepewa sawa. Lakini usawa, mimi nipewe kilo moja ndio nishibe na upewe nusu kilo. Sasa ni ile kwa mfano leo tunapokwenda kwenye huduma za kijamii kwamba tumesema sawa, watu tumejenga shule, tumeweka walimu, watu waende shuleni. Lakini tukakumbuka kumbe ule kuna watu ambao ni maskini hawezi kuaccess ile huduma. Kama sasa diploma iwe ni free education. Vyuo vikuu wenye maskini tuwape unafuu, matajiri waende.
Mikopo.
Kwa hiyo una intervene kwenda ndani kuangalia, sio ile haki tu kwamba watu wote waende vyuo vikuu, kuna maskini watabaki nyuma. Sasa usawa ule, ujamaa ule unaujenga kwenye jamii ni kwenda kuangalia wale watu maskini. Pamoja umetoa haki watu wote waende vyuoni, umejenga vyuo nchi nzima, lakini kuna maskini wamebaki majumbani. Unaamua kwamba elimu ya sekondari msingi ni bure, kila mtu aende shule, ni tajiri ni maskini aende. Kwa hiyo ujamaa wa msingi aliojenga Mwalimu Nyerere una misingi ya kuweka watu wote kwenye usawa. Wewe unayekula kilo moja na nusu kilo, nyote muwe sawa, nyote mshibe. Nikiwapa nusu kilo nyote, kumbe kuna mmoja atakiwa ashibe, atakiwa nusu kilo kabisa. Nyote nikisema nyote mmepata haki nusu kilo mmeenda, mmoja hata shiba. Kwa hiyo ndio msingi aliujenga ambao ndio uliojenga hawa maskini, wananchi wote wanaozungumza, wafanyakazi na wakulima wajihisi hiki chama ni cha kwao na serikali ni ya kwao. Ndio siri ya CCM kuendelea kukaa madarakani.
Na ndio hapo hapo unatuhamisha kwenye misingi huo, twende kwenye hoja yetu nyingine ambayo tunasema hii kushika dola kwa muda mrefu, nini siri yake? Na juzi hapa anaingia mzee wa siri akasema kazi yetu sisi ni kukamata dola.
Kamata dola
Makamu mpya wa Chama cha Mapinduzi Bara, makamu mpya mzee Wasira, wakati baada ya speech yake ya kwanza kutoka kwenye kupewa makamu baada ya kushinda na wajumbe kumpa kura, mmoja alizungumza hivyo.
ya wa Chama cha Mapinduzi bara.
Sasa tunakuja pale pale, nini siri CCM kuendelea kushika dola?
Na baadhi ya wanasiasa wa upinzani, hata baadhi ya vijana wanahoji kuhusiana kwa nini tuendelee kutumia nembo ya jembe na nyundo, lakini wanasahau kuna ufalme wa Uingereza ambao ni mkongwe kwa miaka mingi, wanatumia nembo ya simba kuonyesha nguvu ya ufalme wao. Sisi tumepata vyama vingi mwaka 92. Nyerere na baadhi ya nani waliruhusu mfumo wa vyama vingi. Na uchaguzi wetu kwa mara ya kwanza tumefanya mwaka 95, na vyama ambavyo vilipata usajili vilikuwa vyama 16. Sasa ukiangalia mwaka 95 uchaguzi wa kwanza tulishinda kwa kiwango hicho, na bado CCM imeendelea kushinda kwa kura nyingi kadri tunavyoendelea kufanya chaguzi. Hii inaonyesha nini? Chama kinazidi kuimarika. Lakini hivi vyama vingine tunaona jinsi wanavyoendelea kuvurugana, mara najitokeza hili. Sasa vyama kama hivi haviwezi vikaendelea kuwa na msuli wa kusema kwamba viitoe CCM madarakani, ili hali Imeshajipambanua wazi, ina viongozi wenye misimamo, viongozi wenye weledi mkubwa na ambao wana nia ya dhati ya kuleta maendeleo makubwa katika nchi yetu. Na ndio maana Watanzania, jamii nzima ya Watanzania inaona kabisa kwamba hawa jinsi tunavyowapima wanaweza, hawa hata hapana, bado wana mengi ya kujifunza. CCM ya mwaka 95 sio CCM ya mwaka 2025. CCM ya mwaka 2025 ni CCM ambayo imeleta maendeleo makubwa katika jamii ya Watanzania. Ukiangalia miaka kama mitano nyuma, sisi kwetu kule wilaya Makete tulikuwa hatuna barabara ya lami. Wafanyabiashara wa kule wamerudi sasa kwenye nyundo na jembe, walikuwa wanajitahidi kulima, lakini namna ya kusafirisha mazao yao kuweza sasa kuingia kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye ujamaa tuje sasa kwenye mfumo wa ujamaa na ubepari, walikuwa wanashindwa kusafirisha mazao yao kwa wakati, au pengine yanasafirishwa lakini hayafiki kwa wakati sokoni, yanaharibika njiani na kadhalika. Lakini serikali ya CCM imeboresha miundombinu ya barabara, kwa hiyo yale mazao yanatoka kule yanaingia sokoni kwa wakati, wafanyabiashara wanapata faida. Sasa mfanyabiashara huyu ambaye leo hii amejengewa barabara na ameona faida ya chama cha CCM, kwa nini asipigie kura CCM? Mfanyakazi huyu ambaye ameboreshewa stahiki zake kazini, kwa nini asipigie kura CCM? Wazazi wenye watoto wanashindwa kupeleka watoto wao vyuo vikuu, serikali inasema tutawakopesha shule za msingi na sekondari bure. Kwa nini hawa wazazi wasipigie kura CCM? Na hawa watoto wanaonufaika na sera nzuri na ilani nzuri ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini wasipigie kura CCM? Na ndio maana CCM itaendelea kushika dola na itaendelea kujivua gamba la kwa maana ya kubadilika kuendana na wakati halisi.
Labda tuishie kuendana na nyakati. Nikushukuru sana Bwana Aginiwe, wewe pamoja na yote lakini mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Makete. Lakini kumbuka tunaangazia umri wa miaka 48 wa Chama cha Mapinduzi, ambao mwaka huu 2025 ukielekea pia mwaka wa uchaguzi, wao wanatimiza miaka 48.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu kipe baraka.
Paneli iliyokuwa nayo kama ilivyokuwa kawaida, tunachambua kwenye hoja ambazo ziko hoja tano ambazo tayari nyingi zilishachambuliwa, lakini hoja tuliyobakia nayo ni hali ya kisiasa ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu 2025, lakini CCM kumsimamisha mgombea mwanamke kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Watanzania watarajie nini? Paneli ninayo bado, lakini ndugu yangu Masawili kidogo amepata udhuru, lakini nafasi yake amekuja kuikava mwanamama hapa Vivian Kiwovele. Yeye ni kada mzuri tu wa CCM. Tunaendelea pale tulipoishia. Mimi naitwa Salum Kambala, lakini jopo nilokuwa nalo Vivian Kiwovele, kada wa Chama cha Mapinduzi, ninaye Bwana Sinza Godigodi pale ni kada naye wa Chama cha Mapinduzi, lakini kule upande wa pili ninaye engineer Barton Kihaka, yeye ni mneki mstaafu, lakini na ni mneki maanake mjumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, lakini vile vile ninaye Bwana Aginiwe, yeye ni kada pamoja, lakini mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Makete. Tunaendelea pale tulipoishia kwenye chama dola. Kuna kwa nini naendelea kushirika dola? Unataka vipi, unataka kuongezea?
Ndio.
Karibu Vivian Kiwovele.
Asante sana. Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola. Kwanza, consistency ya Chama cha Mapinduzi imeonekana kwamba ni chama chenye nidhamu. Huwezi kuendelea kushika dola kwa miaka 48 kama huna nidhamu. Hiyo sio katika chama tu, ni katika sehemu yoyote. Ili kitu kiendelee kuwepo na uendelee kukiongoza, umeonesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi niseme kimeiva kiuongozi, na kama walivyotangulia wenzangu kusema mwanzo kwamba kimeshawishi wananchi kuendelea kukiamini kwa sababu kile wanachokiahidi ndicho wanachokifanya. Tunarudi hata katika misingi hii ambayo chama kimejiwekea.
Cha kuangalia jinsi ya kuongoza wananchi, lakini jinsi ya kusaidia wananchi, jinsi ya kutekeleza kile ambacho chama kimeahidi kwa wananchi. Hiyo utekelezaji wa ilani yao ni kwamba ni chama ambacho kila ambacho wananchi wanatarajia kukiona au kila ambacho wananchi wanatarajia kuwa nacho, Chama cha Mapinduzi kimejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwaonyesha na kuwafanyia wananchi wao. Sasa swala la kwa nini, yani swala la kwamba mpaka leo kimekuwa madarakani au mpaka leo kimeendelea kuongoza, jibu ni rahisi kwamba ni kwa sababu kina nidhamu. Discipline ambayo iko kwenye Chama cha Mapinduzi ni ngumu kuipata katika vyama vingine vya kisiasa.
Wa kisiasa
Kwa mfano, tunaweza tukaangalia tu kwamba wenzetu wa vyama vingine wanaweza wakapanda kwenye majukwaa wakaanza kuraruana, lelelele, kujibishana, lakini hilo na kutoa siri za ndani ambazo pia hazituhusu, kwa sababu wana vikao vya ndani, walitakiwa kwenda kufanya nini?
na kutoa siri za ndani. Kumalizana.
Kuviongelea kule ndani. Lakini kwenye Chama cha Mapinduzi hilo huwezi kuliona. Hata kama kuna mtu anahutubia sehemu akaghaflika akaenda kinyume kidogo, hautasikia majibishano pale, kwa sababu vile vikao vya ndani na ndio uongozi, kwamba watakaporudi kule ndani watapeana misingi, watakanyana wakiwa wenyewe bila kuonyesha udhaifu wao kwa wananchi.
Yaani kwamba mtachambana humo ndani, mkitoka nje mmekuwa wamoja.
Unapokuja kwa wananchi mmekuwa na ndio uongozi. Uongozi ukifikia hivyo ndio uongozi ulioiva. Hapo
Tumekomaa.
Sawa, umekoma.
uongozi umekomaa. Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi wao wamebaki tu kushangaa, tunashikilia dola, sijui tunafanya nini. Unajua bwana Salim, sisi wakina mama kuna pishi letu la bisi au la popcorn. Mahindi ukishaweka pale kabla moto haujakolea haziruki zile, lakini moto ukianza kukolea kila hindi linaruka kutafuta sehemu ya kutoka.
Ya kutoka.
Sasa kuna vyama vingine vya kisiasa vimekuwa kama popcorn, yaani kwamba sasa mama amekoleza moto, Chama cha Mapinduzi kimekoleza moto. Sasa ndio unakuta kwenye majukwaa watu wanararuana kwa sababu vinaruka, sasa kila mtu anatafuta pa kutokea.
Kwa kutokea.
Lakini sasa hiki ni chama ambacho kimeshakomaa, na niseme nje tu ya hivyo, lakini pia niangalie kwamba wananchi pia wanahitaji amani. Sasa miaka 48 imetosha kuwadhibitishia kwamba hiki chama kitaendelea kulinda maslahi ya wananchi, maslahi ya chama chake, lakini chama kitaendelea kumaintain ile amani ambayo tuliachiwa na muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere. Bwana Godigodi, una la kuongeza? Maana umeona kama una hamu ya
Ya, katika sayansi ya siasa, political science, katika masuala ya uchaguzi kuna vitu kama vitatu. Wanasema uwezo wa kugombea, the ability to contest, lakini uwezo wa kushinda uchaguzi, the ability to win the election, lakini la tatu ni uwezo wa kutekeleza zile ahadi ulizozitoa kwenye campaign, the ability to deliver on the promises made. Sasa unapokuwa na chama cha siasa, kwanza kina uwezo wa kugombea, kusimamisha wagombea nchi nzima, alafu kina uwezo wa kushinda. Unaweza kuwa na uwezo wa kusimamisha wagombea alafu huna uwezo wa kushinda. Sasa kina uwezo wa kushinda pia. Namna gani kinawaandaa waandaa kwanza wapiga kura, lakini wagombea wenyewe ni wagombea ambao wanauzika. Kuna baadhi ya wagombea vyama vingine vinasababisha, yani unaona ni kama bidhaa ambayo huwezi kuweka kwenye shelf ikapata mteja. Wanauzika. Lakini pili, uwezo wa kutekeleza ahadi zile ambazo mnaziahidi kwenye mkutano ya kampeni. Sasa hapo sasa inapoingia ilani ya uchaguzi. Sasa wanasema duniani kote kero ndio mtaji mkubwa wa uongozi. Yaani uwepo wa uongozi wategemea kero zinapokuwepo. Yaani unapoona sehemu kuna kero, basi hiyo ni fursa ya mtu kuwa kiongozi. Sasa ikiwa kero zinatatuliwa, kwa mfano kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni tuna vijiji takriban 12,316 nchi nzima. Alafu vijiji ambavyo vimefikiwa sasa na umeme ni 12,278. Ilibaki vingapi tu hivi ili nchi nzima
Katome.
Iwake mwenyewe
Kupata umeme. Sasa hebu, yani upinzani unaweza ukaenda na agenda gani? Kwa sababu unafika mahali watu wanaona hawaoni sababu ya kuwapa wapinzani. Kwa sababu zile kero, kwa sababu msingi mtu unagombea, kwa sababu unapogombea, yani watu gombei tu ili kufanya tu mabadiliko, watu kuweka sura mpya pale. Yani kwamba kuna umebeba agenda gani ya tofauti na hawa ambao kuna TANU iliungwa mkono sana wakati ule wa Tanganyika na mdai uhuru, na ndio maana kilishinda sana zile chaguzi wakati ule, kura tatu na tano kiligaragaza vyama vingine wakati ule. Ni kwa sababu ya agenda ambayo ilikuwa imeibeba ya kumng'oa mkoloni. Mkoloni alikuwa analeta manyanya, elimu anatoa kwa ubaguzi, sijui mambo ya afya ubaguzi, hospitali hizi huduma za kiafya ubaguzi.
kwa ubaguzi
Hakuna mtu aliye alifurahia manyanyaso na ubaguzi namna hiyo. Kwa hiyo maana ile agenda iliyobebwa na TANU iliungwa mkono karibu na kila mtu, na ndio maana ikaweza TANU kuweza kushinda na hatimaye kuja kupigania uhuru, na baadaye tumekwenda mpaka sasa TANU, SP, CCM mpaka sasa. Kwa hiyo inategemea imebeba agenda gani. Mfano hapo miaka karibuni hapa kulikuwa na agenda ya ufisadi, ilikuwa ndio moja ya vitu hoja nzito sana kwa upinzani kuitumia. Ufisadi, nakumbuka miaka fulani walisoma majina pale Wembe Yanga, ile orodha ile ya mafisadi.
Mafisadi
Lakini sasa ni hoja ambayo ikaja ikafa kifo cha asili yenyewe, kwa sababu baadhi ya hoja sasa zikawa zinashughulikiwa kabla ya kufika hata kule bungeni. Kwa hiyo imetegemea kwamba hoja yenu itaenda kujadiliwa bungeni, utaipeleka bungeni, itapata pale airtime ya kutosha, ita publicize na wananchi wataishabikia, lakini sasa zinatatuliwa kabla ya kufika kule. Kwa lazima muwe na agenda tihande, ni ipi ambayo mnaitumia ili kuweza kuongea.
kabla kufika kule. Sawa sawa, Godi, pia hiyo kwenye nani umeme umenikumbusha hata mkutano wa nishati uliofanyika hapa wa nchi za Afrika, mojawapo kivutio ni hicho ya kukamilisha na Mheshimiwa Rais kuwa kinara kwenye masuala ya nishati na kufanikisha hayo malengo ya kuwafikishia watu nishati hadi huko vijijini.
Yeah. Yeah.
Ndio kivutio kikubwa kilicholeta ule mkutano. Lakini kwenye hili unataka kuongezea engineer kidogo, kwa sababu muda nao unatupa mkono ili tuhamie kwenye hali ya kisiasa ndani na nje.
Kidogo kidogo
Sawa, malizia kidogo tu.
kidogo tu, maana naona wenzangu wamekava vizuri. Kwa hiyo na mimi niongezee tu kwamba chama hiki kimejijenga kimfumo, kiko vizuri kuanzia chini mpaka kule
Ongezea.
Yes.
kwenye shina.
Sawa.
Mimi naweza nikakwambia kwamba leo hii nataka niongee na katibu wa tawi la Ubaruku Mbarali, within 5 minutes naweza nikaongea naye kwa sababu ya mfumo tulioutengeneza katika chama. Sasa hiki chama si chama laini laini na lele mama kama vile watu wanavyofikiria. Kwa hiyo hata namna ya uendeshaji wa serikali tunakwenda kimkakati, unaona hizi dira za maendeleo ya mwaka 2000 mpaka 25, na sasa hivi tunapambana ya 25 kwenda 50.
Kwenda 50.
Kwa hiyo ni watu ambao tumejipanga kabisa katika kuibadili nchi, kufanya transformation ya nchi kiuchumi, kimaisha ya watu. Na ndio maana tuko serious na makini sana kwenye haya. Na watu wanaona
CCM tayari na mtaji wa wanachama takriban milioni 12 plus. Sasa hilo tu lenyewe tayari ni turufu ya ushindi.
Tayari ni ushindi.
Yeah.
Kwa hiyo sio chama dola, ila chama cha ushindi kinashinda.
Yeah. Kinashinda.
Asante. Lakini tuende kwenye hali sasa ya kisiasa ya ndani ya chama na nje kuelekea uchaguzi wa Oktoba 2025. Bila shaka uchaguzi wa mwaka huu Oktoba pia utakuwa Oktoba 2025.
Yeah.
Kuelekea 2025, hali ya kisiasa ndani ya chama na nje.
Nje kwa kumaanisha wapinzani.
Yeah. Tunaelekea uchaguzi, ndani ikoje, nje ukoje?
Yes. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa Tanzania 80% CCM inaenda kushinda ushindi wa mafuriko.
Wa mafuriko.
Yaani haitazuilika, hata watu waje na sufuria, waje na mabeseni, waje na chochote kile. Ushindi wa CCM hautapingika, kuanzia madiwani, wabunge mpaka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa nini? Kwa sababu serikali za mitaa mmechukua mitaa mingi.
Sio hivyo tu, Hiyo inachangia, lakini pia namna ya utendaji kazi wa mama yetu kipenzi Mama Samia, jinsi alivyotenda kazi ya kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi akishirikiana na wabunge na madiwani mafiga matatu. Na tunaomba wananchi wa Tanzania wamletee Mama Samia mafiga haya mawili na yeye liwe figa la tatu, ili chungu tukiweka pale kikae vizuri, tupike tuweze kula vizuri wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wasituangushe katika hili. Na mimi niseme hivi kwa yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo CCM kwa namna moja ama nyingine kinaonyesha kabisa ni chama ambacho kipo na kinaendana na mabadiliko ya jamii na mahitaji ya jamii.
Mahitaji ya jamii. Sawa, labda tujazie hapo kwa Good God.
Hali ya kisiasa tukianzia ndani ya chama kwa kuelekea uchaguzi mkuu, kwa namna mambo yalivyotekelezwa, ilani ilivyotekelezwa ya Chama cha Mapinduzi ya 20 hadi sasa 25. Chama hiki kwanza ndani kutakuwa na joto kubwa sana, na kila mtu atatamani kwa kweli atie nia yani na naona kwamba yani kama ni kura za maoni zitakuwa ngumu sana, zitakuwa na joto kubwa sana kwa sababu mtu atakuwa sasa ana uhakika akipita huko kwenye kura za maoni kule nje kule atatoboa, hana yani
Kwa na joto. Njia nyeupe.
Ana mpinzani.
njia nyeupe, kwa sababu mambo mengi yametekelezwa. Unaona, mambo mengi yametekelezwa. Usitazungumza kitu gani kama mmezungumza pale SGR, mambo yapo kwenye ilani, lakini umezungumza pale bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakati anaongea Dr. Samia Suluhu Hassan anakalia kiti cha urais baada ya kifo cha mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, alikuta bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme takriban megawatts 2115 ilikuwa asilimia 30. Napoongea sasa hivi 100% imeshamaliza. Wakati anafariki, yes, wakati anafariki Magufuli tuliacha ilikuwa kipande SGR nafikiri ilikuwa ni Dar mpaka Moro.
Tunapata umeme kutoka kule sasa hivi.
Lakini sasa mpaka Dodoma tumemaliza na sasa mnaenda mpaka Makutupora. Kwa hiyo mambo mengi yametekelezwa. Hii ni ishara kwamba yani uchaguzi ndani ya CCM unakuwa na mvuto, kura za maoni zinakuwa zina mvuto mkubwa sana mwaka huu. Yaani mtu ana uhakika nikitia nia, nikishinda kura ya maoni ya udiwani, kura ya maoni ya ubunge, kule nje kule sina mpinzani kule, njia ni nyeupe.
Yaani akitoboa tu ndani, akitoboa ndani ya chama
Kwa hiyo tension itakuwa kubwa sana bwana engineer mwaka huu ndani ya chama.
na nje
Unaona? Kwa sababu huko nje sasa, mfano kwa anafuatilia asubuhi kwenye chambuzi za magazeti, anasema vyama vya upinzani tayari haviaminiani, yani wanawaza habari ya kuungana. Kulikuwa na hoja kutaka kuungana kama 2015 ile Ukawa, lakini kamsikia mmoja wa chama, kiongozi wa chama kimoja hapo anasema wao bado wana majeraha ya mwaka 2015, hawakutendewa haki, waliungana lakini mwisho wa siku akaletwa mgombea kutoka upande mwingine akaletwa, wao mgombea wao akaachwa. Kwa hiyo wana yani bado hakuna nimemsikia Joseph Selasini akiongea,
wanaweweseka
Na
nimemsikia pia Mchinjita wa ACT Wazalendo, wote wana
kaka Godigodi, na kuongezea hapo, CCM tunawaandalia wa vyama vya upinzani mtu ambaye ataenda kuwasaidia kule, at least waonekane onekane. Maana miaka yote ya uchaguzi wamezoea kuja kutukopa. Mweledi wetu mmoja aende kujazajaza nyama kule. Kwa hiyo na safari hii tunawaandalia mtu ambaye ataenda kule, lakini CCM shindo ni pale pale.
kuwasaidia kuwapa nguvu,
Wapakura.
Wakusaidia kwa nguvu.
kupata nguvu kidogo.
Maana wao bado uwezo huo hawana.
Labda pia cha kuongezea hapo haraka haraka ni kwamba kwa hali ya ndani haina mjadala.
Sawa sawa, vivi.
Maana hii mtu kama tumeongoza kwa miaka 48 hapa tunataka kusemaje? Ni kishindo ni kile kile. Mimi nafikiri kama siku ya uchaguzi, nafikiri wagombea wa Chama cha Mapinduzi ikifika kwenye saa 4 saa 5 tumeshamaliza sisi kila kitu, tunaandaa tu vigoma kwa ajili ya kufurahia, kwa sababu tayari inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa hali ya ndani hatuna shida.
Kusema ukweli, chama hiki kwa ndani kimekomaa sana. Na ukitazama hivi miaka ya karibuni utasikia vikelele, sijui hivi hivi, Lakini ikifika wakati mambo yote yanatulia, kwa sababu tumekomaa na tunaijua siasa.
Yanatulia.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana kwa huku ndani, na ndio maana maamuzi yaliyotolewa na mkutano mkuu juzi tunayaunga mkono kwa asilimia zote.
Hebu tuende kwenye hoja yetu ya mwisho hii ambayo na hamu sana nisikie maoni yenu. CCM tayari tunajua mgombea yupo ambaye ni Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, na mgombea mwenza yupo ambaye ni Comrade Balozi Dr.
Emmanuel Nchimbi.
Emmanuel Nchimbi. Lakini kuweka nafasi hii kwa mara ya kwanza ya mgombea mwanamke katika historia ya Tanzania, Watanzania watarajie nini? Tena tuanze na mama mwenyewe.
Hicho ndio nilichokuwa nakisubiri hicho kwa hamu.
Vipi? Uko na subira ya karibu.
Kwanza historia inaanza kuandikwa hapo kwamba miaka yote hiyo ambayo CCM ilikuwa ikiongoza, ilikuwa ikiongozwa na rais wa kiume, lakini
Yaani kwamba mgombea alikuwa ni mwanamke, mwanaume.
mgombea alikuwa ni mwanaume. Na sasa ile inawezekana kwa miaka yote inawezekana ikatudhoofisha sisi wakina mama kwamba hata kama nikigombea nitaenda tu kwenye level fulani, ila pale juu siwezi kufika, kwa sababu tulijiwekea akilini mwetu kwamba pale juu ni kwa wanaume.
Wanaume.
Lakini baada ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli, mama akafika pale. Nafikiri walio wengi walikuwa na wasiwasi. Nchi haijawahi kutawaliwa na mwanamke, hapa kutatokea machafuko, hapa kutatokea vita, hapa kutatokea nini. Lakini walichokuwa wakikitegemea na wakikiongelea watu kimekuwa ni tofauti.
Tofauti.
Mimi kwa upande wangu kwanza ninaona kama ujio wa Mama Samia ni ujio wa kumkomboa mwanamke na kumhakikishia mwanamke kwamba anaweza kuongoza, sio katika ngazi ya familia tu kama ambavyo iliaminiwa labda kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi imetujengea uwezo hata katika ngazi ya urais. Hata kipindi cha nyuma ukuta wanaume wote mmezunguka hapa, tuko kwenye mjadala tunajadili ishu kama hii, mwanamke kuwepo hapa peke yangu, nikifungua tu ule mlango nikakuta hakuna mwanamke mwingine, naanza kuogopa kwamba sasa pale nitaongea nini mbele ya wanaume. Lakini kwa sababu ya mfano wa Mama Samia, sasa hivi mimi naweza nikaongea hata ningewakuta 20, naweza nikaongea kwa sababu najipa moyo kwamba Mama Samia anaongea mbele ya wanaume wangapi. Kwa hiyo hilo la kwanza kwamba mama ametuwakilisha wanawake, ila ametutoa wanawake ambao tulikuwa kwenye vyungu, tulikuwa na uwezo wa kuongea kwenye public, lakini tulikuwa labda wakati mwingine tunakosa zile guts kwa sababu hatukuonyeshwa kwamba hata tukiongea tutafika sehemu fulani. Ila kwa sasa hivi niwaambie kwamba tumeona aliyoyafanya mama na tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kumsimamisha mama. Kumbuka ile aliongoza kwa kupitia, aliingia kwa nini? Kwa katiba. Sasa tunakwenda kumsimamisha wenyewe. Oktoba mama tunakwenda kumpigia kura. Tutajaa wakina mama, watajaa walemavu, kwa sababu watajaa watu wote, kwa sababu amegusa makundi yote. Hakuna mwenye sababu ya kutompigia kura. Na ndio maana nikakwambia mimi nimesafiri mikoani kipindi hiki ambacho mama yupo, nakuta bendera za Chama cha Mapinduzi, hizo zingine sijaziona, lakini ni kwa sababu wameguswa na uongozi wa Mama Samia. Tumeona huko nyuma viongozi wa kina Gertrude Mongella waliongoza, wakina Asha Rose Migiro waliongoza, ila hawakufikia pale kwenye ngazi ya rais. Kwa hiyo inawezekana na wao waliongoza, lakini labda walipata hofu fulani kwa sababu ya ile series iliyokuwa inaonekana kwamba wanaotakiwa kuwa marais au wanaoenda kwenye ngazi ya urais ni wakina baba. Sasa kwa hili tuliloliona, jamani, niseme kwamba kumsimamisha Mama Samia kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halina maswali. Tumeprove kwamba mama anaweza, mashaka hayapo.
Tutarajie nini wa Tanzania kwa
Kwanza ikumbukwe mwaka 2015 CCM iliandika historia kwa mara ya kwanza nchini kusimamisha mgombea mwenza mwanamke kwa mara ya kwanza ambaye ilikuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sasa Historia inaenda kuandikwa na yule yule mtu kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ameseti rekodi mwenyewe ya umakamu kama mgombea mwenza alikuwa, na sasa yeye mwenyewe tena anatengeneza rekodi nyingine ya kuwa mgombea wa kwanza mwanamke wa urais Tanzania. Na katika kipindi chote hiki tumeongea mambo mengi ambayo na hapa ameongea dada yetu, mambo mazuri mengi aliyoyafanya. Na katika kipindi hicho amedhihirisha umma wa dunia ya kwamba uongozi ama urais hauna jinsi. Leadership is neutral, is gender neutral. Yaani yeyote anaweza kakalia kile kiti. Unaona? Yeyote anaweza kakalia. Kwa sababu kwa miaka mingi tu kama ulivyosema, tulizoea mwanamume, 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 kumbe hata mwanamke anakalia kile kiti. Na pale aliposema mneniona hapa, nafikiri kwa Dodoma ile. Sasa mneniona hapa ni rais mwenye jinsi ya ke, ni mwanamke rais. Ile kwa kweli pia iliwapa matumaini wa Tanzania wengi. Unajua watu wakati fulani wanakuwa wazito kuamini. Kwa hiyo sasa to see is believing, ukiona ndio kuamini. Kwa hiyo baada ya kuona sasa miradi inatekelezwa na aliingia kwa kauli mbiu yake kwamba kazi iendelee, na kwetu tumeona miradi ile ya kimkakati mikubwa ambayo wengi tulidhani pengine itasimama, lakini ameiendeleza kwa ufanisi mkubwa.
Itasimama.
Nishukuru wenzangu wamekwenda vizuri sana kuhusu ugombeaji wa mama na kama topic yetu inavyosema mwanamke kwa mara ya kwanza Tanzania. Niseme tu kitu kimoja na lazima hapa tumtendee haki kwamba alipopata hiyo nafasi mwaka 2021 ametenda yale ambayo wengi hatukutarajia. Hiyo ndio ukweli wa mambo yalivyo. Amekwenda kwenye, manake mimi nilikuwa mneki, tulianza naye kwenye uneki na zile ilani za chama na utekelezaji wake tulianza naye, na hii miradi yote inayozungumzwa tulikuwa naye, na alipoikamata amekwenda mmoja baada ya mwingine kuumaliza. Na mimi ni kumtendea haki lazima nihitaje kwa undani zaidi.
Tuhitimishe kwako kwenye hoja hii.
Sawa. Kuhusiana na nafasi ya mama kuweza kushika hatamu kwa mara nyingine tena, tutarajie kwanza mambo makubwa kwa haya aliyoyafanya.
Tutarajie nini?
Tumeona ukubwa wake, lakini mama siku zote ana upendo kwa watoto. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa ya upendo kwa sisi watoto wake wa Tanzania. Lakini niongezee nyama kidogo kwa kaka Godigodi alisema kwamba yoyote anaweza kukaa kwenye nafasi ya urais, haijalishi jinsia. Lakini mimi siwezi, si yoyote tu, yoyote mwenye weledi, sababu kuna wengine wanaweza ukaweka hawana weledi, lakini CCM chama makini kinamweka yoyote mwenye weledi.
Uweledi.
Mama yetu Mama Samia ana weledi mkubwa kuanzia alivyokuwa anaendesha bunge la katiba mpaka kuweza kupata ile nafasi. Wana CCM wazee wenye akili zao za kutosha, wasomi na wenye uzoefu wa kuendesha hii nchi, walimuona yule mama anafaa, na ndio maana akapewa nafasi ya makamu wa rais na sasa hivi anagombea. Lakini si huyo tu, CCM ina sifa hiyo. Spika wa bunge tumeona ameenda kupata nafasi ya kuwa rais wa bunge la dunia. Si nafasi ndogo hata kidogo. Watanzania inabidi tujivunie hili, na yote hayo ni kwa sababu ya nini? Mama anatengeneza mambo. Lakini pia serikali ya CCM imemtoa mtu anaitwa Asha Rose Migiro akawa makamu katibu mkuu wa UN kwa mara ya kwanza.
Yes. Naibu katibu mkuu.
Nafikiri ndio mwanamke wa kwanza duniani kushika hiyo nafasi. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani chama cha CCM kinazalisha watu ambao ni weledi na ni watu ambao wanaweza kuaminika hata na dunia, wakashika nafasi za juu za dunia.
Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu Oktoba, alisema hivi, namnukuu, chama chochote kinaweza kutoa kiongozi, Lakini kiongozi bora atatoka Chama cha Mapinduzi. Chama chochote kinaweza kutoa kiongozi, lakini kiongozi kama atatoka kiongozi bora atatoka Chama cha Mapinduzi.
Kwa leo tuna la ziada, lakini kumbuka leo ilikuwa ni kipindi maalum cha miaka 48 ya CCM. Nilikuwa naye Sinza Godigodi hapa meza kuu hapa, lakini vile vile na Fahami Masawili baadaye alipata udhuru naye aliondoka, lakini akaja dada Vivian meza kuu hapa, dada Vivian Kiovele ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Bwana Godigodi na Fahami wote makada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Engineer Barton Kihaka yeye pamoja ni mneki mstaafu, asante sana. Lakini ana Aginiwe pamoja na yote, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya Makete mpaka sasa hivi. Asante sana Aginiwe, na niwashukuru sana jamani. Niwatakieni sherehe njema.
Oh, asante sana.
Asante. Naitwa Salumu Mkambala. Endelea kutazama vipindi vya Channel 10, Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili 77. Ee Mungu kipe baraka.
Ni miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Pongezi kwa taifa la Tanzania.